E bwana mtazamaji, hapa ni uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao kwa sasa ndio unabeba vilabu ambavyo vimechukua kombe la NBC mara nyingi zaidi kwenye historia, ikiwa na maana klabu ya Yanga mara 3, lakini klabu ya Simba mara 22, 23 kama sijakosea. Kwa hiyo huu uwanja unatumiwa na majanti wawili ambao wana takriban ubingwa mara 40 na kuendelea 50 huko. Lakini kinachoshtua na kushangaza ni kwamba wananchi wenye nchi wamekuja hapa kuchagua uwanja huu kuwa uwanja wa nyumbani, lakini hapa pia mnyama Simba yupo, lakini mwenyeji pia KMC yupo. Shabiki mwanachama mkereketwa mdeo wa klabu Yanga ndo huyo mbele yangu, mzee wa kigelegele anakwenda kuniambia hapa kama inavyosema wamemfuata mshangazi wao, wamemfuata mwanti wao, wamemfuata hani wao, nikiwa na maana kwamba wamemfuata klabu ya Simba. Kuna ukweli wa hili kwamba hapa mmewafuata wale ambao mmewazoea kuwafunga? Ehe. Unaona mambo hayo?
I love you Yanga. Mwah.
Aya.
Mateso sasa basi.
Ehe.
Wacha tu enjoy na raha ziendelee. Nasemaje, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi hao Young Africans, there is no nothing can compare with us. So tunasemaje? Lamba lamba, Azamu kanataka yeye mwenyewe. Azamu anataka, yani kilichofanyika kwa Azamu alikuwa anatukodishia uwanja alafu bado huku roho inamuuma tukimwacha kwa matokeo. Umeona? Yani matokeo anayataka, hela anataka. Sasa anaanza kuleta hadi fitina, anaona kwamba yani anataka mbinu ambazo zinasababisha sisi tuendelee kukusanya pointi katika uwanja wake ule. Kwa hiyo ndio maana mpaka akafanya mipango, mara kaweka sijui hizo kamera sijui nini, mambo kibao, propaganda nyingi, mara wanatuletea mambo sijui ya mabomba sijui masindano manini, yote ile kilichokuwa kinamfanya atufanyie vile ni kuona Yanga inazidi kushaini, inaendelea kukusanya pointi. Kwa hiyo wakawa wanalazimika kuchukua, wanachukua nini, mbinu. Yanga anatumia mbinu gani? Mwalimu anatumia mbinu gani? Kwa hiyo kumbe mwalimu anapokuja, anapoingia pale anaanza kupanga mipango, bana, leo tunaingia kwa mbinu hii, tutacheza mfumo huu, tutafanya hivi, mwisho wa siku tutamaliza hivi. Wao kumbe wakawa wanafuatilia. Tukishamaliza wanaanza kupitia mazungumzo yetu yale ya dressing room. Sisi tukawa tujui.
Do.
Ndio maana kwa hiyo tumeenda na hata hii mechi ya tunakutana naye Azam, sisi tukajua tunaenda kumfumua. Mwisho wa siku mambo ikawa vice versa. Kwanza kukutana na kadi nyekundu ya Ibra Bacca ile ikawa imetupunguza nguvu. Ukichanganya na kadi hizi za njano tulizozipata huku nani Zanzibar dhidi ya Singida Big Star. Kwa hiyo wachezaji wengi hata wakati wanacheza ile game wakawa hawajiamini 100%. Mtu anacheza kwa wasiwasi, nina kadi ya njano labda mbili na kadi ya njano, kwa hiyo nikipata nyingine labda mchezo ujao itakuwaje, nitakosa. Kwa hiyo ikawa ni wasiwasi hayo, ukichanganya na mbinu za mwalimu, kumbe wameshazichukua. Mwisho wa siku wakaambulia wao kushinda ile game, ingawa tuliwapelekea moto mwanzo mwisho pasina kujali tuko pungufu. Tunamaliza hapo. Siku kadhaa haya tunaelekea tucheze labda na huyu Tabora.
Tabora.
Wanaibuka tena mambo mengine tena, oh, sijui sindano sijui nini. Sasa kuna timu ambayo inakosa madaktari jamani?
Hapana, zote zina madaktari.
Lazima, na alishajisemea mwenezi wetu hapa jini, alikwambia kwamba dunia nzima hakuna klabu ambayo inakosa madaktari, na daktari anapokuwa kwenye klabu haimaanishi yeye atatembea kila siku sijui na dawa tatu, sijui atatembea na panado, sijui kila anakokwenda ana briefcase hapa la mapanado. Kuna zile sindano sio shida, shida ni dawa ya aina ya dawa inayotumika kwa ajili ya matumizi ya sindano. Kwamba mchezaji labda anaweza kama anapopata injury, anapopata shida, kuna wakati mwingine wanapata matatizo ya moyo. Kwa hiyo ile dawa, ile sindano inatumika kuchukua kuchoma kwenye mishipa kwa ajili ya kusafirisha nini dawa kwenye kwa ajili kuingiza dawa kwenye mishipa ya damu ili iweze kufanya kazi kwa haraka.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kuziona zile bomba zile hazina shida. Shida labda wangeona aina ya dawa inayotumika pale, hapo ndio wangedoubt. Umeona bwana?
Lakini wao sasa wamekurupuka, wametuletea mambo mengi, porojo zimekuwa
Wanaonekana watu wanamwaga mwaga vitu pale kwenye kuna video zilikuwa zinaonekana ulonzi, uchawi, ikaonekana Yanga mnaroga sana, Yanga mnapiga sana spana.
Sasa, ile video watu Sasa waliokuwa wanamwaga vile, ukienda kurejea kwenye mechi ya Yanga na ilikuwa ni Azamu. Ukienda kurejea kwenye clip zile za wale waliokuwa wanamwaga mwaga pale, utakuta ni watu ambao walikuwa wamekaa jukwaa moja na watu wa Azamu.
Kwa hiyo Azamu walitoa video zao wenyewe, yani walijionyesha wenyewe wakikoroga.
Wao Ehe, yani wao wao walishirikiana na wapinzani wetu, watani zetu wa jadi kwa ajili ya kutufanyia mambo yale.
Inawezekana hiyo, inawezekana hiyo.
Kilichotokea, yule aliyekuwa anafanya vile, yeye hakuvaa jezi kwamba ni ya Yanga au ya Simba au ya Azamu. Ina maana sisi kwa lugha picha tunajua kabisa yule alikuwa ni mtu wa Simba ambao waliungana walileta ushosti na nani na Azam. Sasa wao huyu Azam naye hajui kwamba yeye anatumika, yaani urafiki umekuja baada ya yeye huyu Dunduka yeye kupelekewa moto, yani kuona kwamba sasa mbinu ya kuchukua tena ubingwa hakuna. Kwa hiyo anajifanya eti sasa eti anaungana na hawa eti wawe maswaiba, wawe marafiki, bwana tuungane ili tuweze kumfanyaje kumtoa Yanga pale kwenye namba moja. Kwa hiyo wanajiunga, wanajifanya kwamba eti marafiki, kumbe leo hii wanakuwa marafiki, kesho yule Dunduka akifanikiwa hakuna tena urafiki pale dhidi ya Azamu. Kwa hiyo Azamu yeye ndio anachezewa akili bila yeye kujijua. Kilichotokea, kwa hiyo yeye kaleta tamaa ya anataka matokeo kushindana na Yanga, alafu bado pia anataka pesa ya kukodisha uwanja. Sasa sisi tutoe pesa, tushindwe kufanya kazi zetu kwa kujiachia, kwa kujinafasi. Tukiingia dressing room kocha asizungumze, tukaende tukazungumzie pale kwenye pitch, na kati tukishatoka dressing room ni moja kwa moja wapi?
Uwanjani.
Uwanjani. Kwa nini tutaishi hayo maisha mpaka lini? Kwa ndio maana tukasemaje, tuna viwanja vingi sasa hivi. Serikali yetu ina viwanja vingi, tofauti na hivyo viwanja vya watu binafsi kama Azam Complex, kuna uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, kuna uwanja ule wa Meja kule, kuna uwanja huu hapa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni, ni uwanja wa serikali. Kwa hiyo kama ni uwanja wa serikali, Yanga, Simba, sijui KMC, sijui Namungo, sijui nani, yeyote na aje, huu ni wa kwake yeye. Unaona? Kwa hiyo huu uwanja ni wa kwetu. Wakaanza kutupiga mkwala eti baada ya sisi kupoteza mechi na Tabora, wamekaa pale wanaitisha press eti wanakunywa na wenyewe supu. Kumbe na supu waga ina okay.
Nani hao walikunywa supu? Simba?
Sasa Ahmed Ally na
Ahmed Ally amekunywa supu na vijana wake kina Kisugu, kina GB, Kina Pasi Milioni, kina Mzaramo.
Ahmed Ally na vijana Pasi Milioni. Wakaitana kule makumbusho.
Kumbe walikuwa wanaonea wivu.
Kumbe inawauma. Kila kitu anachokifanya Yanga kumbe inauma. Hata supu.
Hata supu.
Hata sasa sisi Yanga huwa hatuendi kununua kwa mama ntilie. Sasa walichofeli wao.
Wameenda kununua supu kwa mama ntilie.
Mama ntilie anawaambia wewe hujanilipa. Wewe mama umeshapewa. Akasema
Madeni tena umeacha.
Hata madeni. Sisi huwa tunajiandaa, tunachinja ng'ombe. Yaani sisi tunachinja wenyewe.
Ili watu wananchi wanywe supu wa enjoy.
Sasa nyinyi mnataka kuikomoa Yanga kwa mama ntilie vitatosha.
Haiwezekani.
Basi wakakaa pale maneno mengi, oh.